Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Nimetoka kukuletea bwana video ambayo ilikuwa inamuonesha Zari the Boss Lady akiwa na huyo mpenzi wake mpya ambaye kwa sasa hivi yupo naye, kijana mdogo kabisa ambaye watu wengine wanamlinganisha mpaka na watoto wa Zari the Boss Lady, kwamba huyu jamaa bwana inaonekana wanapishana kidogo tu na mtoto wa kwanza ambaye ni Pinto wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo design kama watu wanamshushia heshima Zari the Boss Lady na kuona ni mwanamke ambaye amekoswa mwanaume wa maana, mwanaume ambaye katulia, mwanaume wa age yake, mwanaume ambaye kashamaliza ujana, watengeneze maisha kuliko kufanya vitu ambavyo sasa hivi Zari the Boss Lady anavifanya kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi anaenda mbali zaidi, anasema inawezekana Zari the Boss Lady bwana anaona asipotangaza kuwa yuko na mwanaume watu watasema aidha kachunda. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba hivi ni kweli kabisa kuna mwanamke ambaye hafanyi mapenzi. Mange Kimambi anasema kwamba hata vichaa unakuta wana mimba. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye hafanyi mapenzi. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi kwenda kwa Zari the Boss Lady kwamba anajiaibisha tu. Hakuna haja ya kuwa anaonesha onesha wapenzi wake mitandaoni, kwa sababu juzi hapo tumetoka kumuona Zari the Boss Lady alikuwa katika mahusiano na GK Choppa, mwanaume ambaye watu walikuwa wanasema kwamba anajilambalamba mdomo kwelikweli kama ambavyo anajilambaga Diamond Platnumz. Kwa hiyo wakamwambia kwamba Zari the Boss Lady anapenda sana walamba midomo sijui na nini na vitu kama vile. Asivi wameshaachana na GK Choppa, yupo katika mahusiano mapya na huyu jamaa yake ambaye kwa jina bado hatujamtambua. Lakini tunaona tu jinsi ambavyo ana hang out kila siku sehemu tofauti tofauti. Video zilianzia wakiwa hapa nchini Tanzania Kidimbwi, na sasa hivi bwana video zimeenda mpaka South Africa, wanaonekana wako pamoja wanakula bata huko. Sasa Mange Kimambi bwana kaposti hiyo video, hebu tuangalie hapo. Alafu akaja akaandika kwamba penzi limekolea nazi. Anasema kwamba haya timu Zari the Boss Lady, hebu wekeni emoji ya kopa kopa kwa Zari na shemeji yenu, hata kama mlichambwa jana lakini si mnampenda, wekeni makopa kopa hapo. Unaona bwana. So Mange Kimambi design kama anaona wacha tu nitembee sasa na upepo kama ambao anaupenda Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari anapenda sana kusifiwa, hapendi kuchambwa. Zari anapenda sana kusifiwa, hapendi kuambiwa ukweli. Kwa hiyo ndio maana sasa hapa Mange Kimambi anasema jamani, naona Bitu Kinao pamoja na mpenzi wake mpya penzi limekolea nazi, kwa sababu kila siku tunaona mavideo tofauti tofauti, mapicha picha kama yote, watu wanakula bata kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady ana pepo la ngono. We Mange Kimambi, tafuta connection bwana, si mabaharia huko, kwamba si mabaharia tuko, kwamba si mabaharia tuko humo, swala ni ma connection tu. Unaona bwana. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba anataka na yeye ajichomeke pale awe mpenzi wake na Zari the Boss Lady. So anamwomba Mange Kimambi amtafutie connection ili aweze kupata nafasi pale, kwa sababu anasema Zari the Boss Lady bwana na pepo la ngono. Jamani, pepo la ngono tena hiyo kwio. Pepo la ngono hiyo kwio. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mwacheni atumie kitu ambacho anacho kuliko kuja kuzikwa nacho bure bure. Mwacheni atumie kitu alichonacho kuliko kuja kuzikwa nacho bure bure.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu sio mzima kwa kweli, aibu naona mie jamani, kwamba Zari Boss Lady sio mzima, anaumwa au anafanyaje? Mange Kimambi anasema kwamba Zari Boss Lady atakuwa na mental issue kwa sababu sio kwa akili ya kawaida mtu unaweza ukatangaza hivi vijana wadogo kweli kweli kwamba unatoka nao. Mange Kimambi anadai kwamba hata familia ya Diamond Platnumz inaona kabisa huyu mwanamke anahangaika kutaka kumkomoa Diamond Platnumz, lakini Diamond kasha move. Kwamba Zari Boss Lady bwana hataki aonekane kama alibahatisha kuwa na Diamond Platnumz na anajutia kutoka kwa Diamond Platnumz au kuachana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio maana sasa anatafuta mabwana tofauti tofauti. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, Zari Boss Lady why? Anasema kwamba wacha kuchenji wanaume kama chips tafadhali. Huyu mwingine anasema kwamba basi wanaume wawe wa maana, but ni vitoto vidogo jamani, vinajimaliza hata kujisaidia maziwa ya kwamba havijamaliza hata kujisaidia maziwa ya mama zao. Kwamba eti wanaume ambao Zari the Boss Lady anatoka nao ni watoto wadogo, hata hawajamaliza kujisaidia maziwa ya mama zao. By the way ni kwamba jana Zari Boss Lady bwana, ujumbe ambao aliweza Mange Kimambi, ujumbe ambao aliweza kuandika kwenda kwa Zari Boss Lady, anasema kwamba kuna watu wanasema ni ham tu zinamsumbua Zari Boss Lady. Huyo sio ham jamani, zinamsumbua Zari, ana mental issue, ndio maana hakuna mtu anaweza kukaa naye. Hata marafiki zake hanaga marafiki wana last zaidi ya miaka 2 mpaka 3, lazima wagombane. Yani hata marafiki anabadilisha badilisha kama anavyobadilisha wanaume. That means yeye ndo tatizo. Anasema yule Zondwa alivyomkimbia ndo nilichoka kabisa. Kingine nachosema Zari Boss Lady kuna mental issue ni hii kukosa aibu ya kujionesha hadharani na hivi vitoto vidogo alivyo navyo. It's one thing kubadili wanaume, it's a whole other thing kujionesha hadharani na wanaume tofauti tofauti kila leo. Na kinachofanya abadili badili wanaume hivi vitoto ni kwamba hakuna mwanaume age yake mwenye shughuli zake atakayekubali mambo ya kujianika mitandaoni kila siku. Anasema mwanamke anayekimbilia miaka 50 asiye na haya kuonesha mambo kama haya, anasema kwamba huyo ako na mental issue, sio mzima kabisa. Hivi mnadhani sisi wazee wenzie sometimes hatukosei na kujikuta tuko na vijitu vya ajabu? Tunakosea sometimes, ila tofauti yetu na huyo mzee mwenzetu ni kwamba sisi tunajiheshimu, hatuposti. Kwa hiyo hayo makosa yanabaki kuwa asiri yetu. Anasema yani when it comes to akili, Zari pamoja na Wema Sepetu Zari ni Wema Sepetu aliyeachiwa urithi. Yani utofauti wa Zari Boss Lady na Wema when it comes to kujianika kwenye mitandao ya kijamii na vijana wadogo wadogo ni kwamba Zari Boss Lady ana urithi wa kumuingizia hela na kumpa status fulani. Otherwise when it comes to men, wote ni nyumbu, wana tabia sawasawa. Tatizo Zari anadhani asipoposti mwanaume watu watasema amechunda, hana bwana anayemtaka. Hivi kweli kuna mtu anaweza dhani kuna mwanamke ambaye hafanyi mapenzi ama ambaye hana bwana? Hata mwanamke kichaa anaokota makopo barabarani utamkuta yuko na mimba yake, na hakuna mwanamke anayekosa wa kufanya naye mapenzi. Huna haja ya kuonesha watu, kila mtu anajua unafanya mapenzi, ila ni kwamba unajiheshimu na hautaki kuposti hivyo vitu mitandaoni. Huyu sijui anawezaje jamani, yani hana haya kabisa. Anasema hii ni zaidi ya kupenda kuongelewa, huu ugonjwa wa akili nawaambieni mimi, Zari sio mzima at all. Alafu ni kama amesha give up on finding mwanaume mwenye age yake, mwenye pesa yake, na kaamua kuwa mlezi wa wana. Na ndio maana pia Zari Boss Lady kumsahau Diamond hawezi. Yani itakuwa kwamba yani itakuwa hata yeye mwenyewe haamini how she went from Diamond Platnumz, how she went from dating Diamond Platnumz to dating rubbish. Yani huyu kama kuna mtu kamroga asipate tena mtu wa maana. Ni ujumbe wa Mange Kimambi, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.